Na mwaga jasho wapi suluhisho?
Welcome back, na bado tuko kwa matatu ambapo tunaendelea kusema kitu.
Sema kitu.
Na kwa sasa tunasema vitu za topic 2 au sio JB, ambapo tunaongea kuhusu wanariadha.
Yeah. Yes. Wanariadha. Yeah.
Yeah? Na najua unatakanga kuwa mwanariadha, ukakuwa huka.
Yeah. Yeah. No, nafanya practice. Naona nikikimbishwa kutoka Muthurwa mpaka KICC na City Council na kurudi, hiyo ni practice practice. Hiyo ni kama 100 meters, 100 meters. After 2 months I'll qualify. Yeah.
Okay, lakini tuulize swali la kwanza, are we proud of our athletes?
Yeah. Kwa sababu niseme hivyo, juzi nimeona kwa television hii kiwanja ya Eldoret inaitwanga Kipchoge.
Kipchoge.
Nimeona wakifanya marekebisho, wanafanya construction ni kwa sababu ya athletics.
Yeah.
Zile pesa wametoa ng'ambo zimekuja kusaidia hapa kwa wingi sana, na encourage watoto wetu mashambani wajifunze mambo ya kina Rudisha, kina Chelimo na hao wengine wote.
We are proud of them because wakienda huko akishashindwa wanatuletea medals, golds, bronze.
Okay. Sawa.
Kenya we are.
Do we show them that we are proud of them? Wakitoka huko Boston wamekimbia wakashinda. Mpaka sasa siku hizi huko Dutch wanakatazwa kwenda kwa sababu wanashinda sana. Wangapi wetu hapa wameshaenda kuwapokea, kuambia karibuni sana, eh?
Yeah. Wapatie.
Sisi tulienda, hata tulienda kwa kiwanja kuwachukua, tukaja na hao, hata tukaenda nao mpaka Nyayo. Kwa hivyo sisi tunafurahia, sisi ndio tulifurahia sana, sababu tuliona hata kama hajanipatia kitu ya kuweka kwa mfuko, lakini amepata ni yake. Kesho mtoto wangu atajifunza na atajua kumbe michezo iko na gold na iko na fedha.
I want to confess that I've never gone to receive them back home. Lakini vile hata inafanyika in a national level, in our the way government takes the things, mimi sijakuwa nikipendezwa kukimbia 12 kilometers unashinda wazungu over 90,000 or 9,000 for that matter, it's very challenging. Wakirudi nyumbani unasikia Mbuya anasema mumerudi, mumesharudi, mumekuja tayari, kwa hivyo kujeni tu, Rudisha, nimeona umerudi. And they are not giving anything. If I was the head of state for that matter, if Rudisha comes back with a gold medal, what I'll do is to declare that day a public holiday.
Kuna street nchi iko China, eh?
China,
Imeitwa after one of our athletes. Yani a whole street wamename in his name. Wale wakienda huko nje wanapendwa, wanapewa kila kitu ambao wanataka.
Rudisha Street.
Back home. Why, kwa nini hatufanyi the same?
Kenya hatuna shukrani, hatuwezi kuja ati tuwapokee tuambie congratulations, kitu kaa hiyo hatuwezi. Kila mtu anasema ako na shughuli zake, na mtu hawezi acha kazi yake ataende amchukue.
You know, it's very funny, yeah? Sasa zile Ocampo 6 walitoka Hague kukuja. Hey, watu Uhuru Park full full condition. Hey, Rudisha amekuja anapatana tu na familia yake amemletea mursik. No, this ameenda amejenga jina huko abroad.
Spend a lot of money kwa siasa, lakini watu wadogo kama nyinyi mkikimbia, hakuna serikali inatoa pesa, hata karamu tu kuwaandalia State House waende wakule huko, na kila mtu apewange bahasha yake kama ile ya Waki.
Vitu hazifai.
Hakuna kitu kama hiyo.
Lakini ukiangalia sasa imekuwa sasa athletes wengi wetu sasa hapa JB, wameenda wamekuwa nationals wa Qatar.
Sasa mimi
Wameenda wakakuwa nationals wa
I don't even blame them.
kwa sababu ya pesa, na mimi ndio na encourage nyinyi, naweza fanya hivi, mwanariadha akikimbia huko na ashinde, mnaambia wananchi tuchange, hata kama ni shilingi 5 kwa simu inakatwa, alafu tunaenda kuwapokea, tunaonyesha serikali nyinyi ni watu ovyo, hamna kitu mnafanya.
You know, serikali yetu haijapanga mpango kama hiyo, sababu wewe huwezi, mwananchi wa kawaida huwezi kuweza hiyo mpango pange kapangika.
Ningetoa sauti.
Ukisema saa hizi unakuja hapa Uhuru Park, tunataka kuandaa sherehe ya kuaga wananchi, polisi watang'ang'ana na wewe mpaka utandike rungu kweli kweli. Kwa hivyo wabunge wetu na rais ama na prime minister waandae siku moja hata ya michezo ya wanamichezo wote, na waite hiyo siku ni ya michezo. Sote tukutanie hapa Uhuru Park tuwapongeze, hata kama tuwapatia kitu, lakini wapatie tu bahasha ama barua, wasikie tu wako na uhuru, kuliko ng'ambo wanapewa bahasha, wanapewa tuzo, wanapewa kila kitu, lakini Kenya sijaiona wakisema leo wanapewa tuzo ya Nobel kama vile wanapatianga ng'ambo.
Kwa sasa JB, let's go into my favorite segment.
Yeah.
Yeah, hii naipenda because you're an uncelebrated celebrity.
Thank you for celebrating me.
Au sio? Si ndio?
Yeah.
Let's go to JB TV, everyone.
Matatu.
Stop, stop, stop. You don't have to keep running. The race is over. The race is over.
Autograph.
No, no, the race is over.
Oh. Oh, sometimes I get carried away.
So how does it feel like to win?
Sorry?
How does it feel like to win?
Hi, madam, your English is very bad. I'd rather read my own subtitles. Oh, no, I'm already used to it. You know I'm a racist. So I rest in the marathon, I rest in cross country, I'm a racist. So, in fact, my previous metal, I smelted it and made of it a bling bling, courtesy of Mike Sonko Enterprises.
And I see your number is 007. Why is that so?
Oh, because of this man called James Bond. You know James Bond? That guy is my role model. I aspire to be like him. That guy can run faster than a bullet.
I saw at the finish line they gave you some glucose and you refused and you got very angry. Why did that happen?
Ha! That white powder was glucose. Ah, blonde moment, blonde moment. I thought they are giving me milk powder, and I'm allergic to milk powder because usually I use mursik.
And what are your future ambitions?
Sorry? Okay, because I already win in this cross country, now I want to do a cross country. For example, I run from here to Japan, I run back, I run here to Dubai and come back.
Okay, thank you.
No, thank you.
Matatu.
JB, kwani uko na jobs ngapi?
You can never be sure in this country. You see, I'm a racist. Mimi ni hawker, mimi ni kanjo.
Ati you're a racist?
Sometimes I arrest myself.
Eh?
Sometimes I arrest myself because I'm a hawker and I'm a conjo and I'm a racist.
And you're a racist. Okay, sawa sawa, blunt moment pia.
Along the moment.
Eh, okay, kwa sasa tuendelee na mada hii.
Pia media houses kuna mambo wamekuwa wakipatia kipao mbele. Tuseme kama Ocampo 6 wameweka kwa gazeti kama mwezi mzima, na mtu amekimbia ameshinda, anapewa back page na anapewa back page akiwa anamalizia tu, lakini Ocampo 6 anaweza kuchukuliwa kutoka kwa airport, kwa barabara, anachukuliwa, anachukuliwa, anachukuliwa. Kwa hivyo hata media houses wamekuwa wakichangia. Kama government wana fail, nao ndio wanatupatia insight ya mambo.
Nakimbilia sana.
Kwa nini wasi expose hizi vitu? Another thing, Kenyans kweli hawana uniform venye anasema, kwa sababu hata wakienda wacheze vile wachezaji wanafurahiana, hao sasa ni footballers, venye wachezaji wanafurahiana wakishamaliza game, Kenyans hawezi toa shati yake apeane, hawezi peana shati.
Atacheza na nini next game?
Akipeana shati next time hayuko game kwa sababu ya resources.
Hayo?
Another thing, huwezi patia mkulima kuwe sportsman, sports, ule minister for sports, he's not qualified. He's not qualified for that. Huyo anafaa kuwa daktari ama mtu wa kushughulikia nyama, kitu kama hiyo.
Okay, umeleta angle nzuri sana ya ministry ya?
Yeah.
Ministry yetu ya sports kweli inafanya kazi.
Lakini shida.
Au tunataka a minister mwenye ako na passion na sports.
Okay.
Sisemi, unajua commodities na facilities unaweza peana, lakini you are not in there. Someone whose heart is in the sport, someone who can also, huwezi kuja kwa kiwanja na suti na we ni minister for sports na una expect ya kwamba tukuseme, hata kama utakuja ulipie mpaka fans mahali pa kulala na chakula, lakini this thing is not in you.
Yeah. Unavaa tracksuit. Wakitengeneza tu uniform ya Harambee Stars na waweke kwa maduka, kila mwananchi akinunua hiyo uniform kwa shilingi 1,000, timu yetu haitakosa pesa na itafunga kila mwananchi tukienda stadium tunakaa tu red, green, black, kila mtu.
Tafunga mabao. Yeah. Right.
Hata wageni wakitoka nje wanajua kweli wa Kenya wako na uniform.
Mzai, sikuwe tu uniform, ikuwe kwa akili, kwa roho, kila mahali mzai.
Unajua uniform inachangianga, uniform
Ehe, unasema
Isikuwe tu ni uniform nimevaa, ikuwe kwa akili, kwa roho, kila kitu ikuwe ni
inachangianga timu kushinda. Na ndio hiyo nasema.
passion, tuko na passion.
passion ile yani.
JB, unajua kuna saying ambayo inasema you don't know what you have until it's gone.
Yeah.
Hmm? Na Kenya I think hiyo ina apply kwetu sana. Tuko na wanariadha wakali sana, wana appreciatiwa sana all over the world apart from hapa kwetu.
Yeah. Yeah.
Pia ukiangalia hata kama mbuga zetu za wanyama, the same thing. Kwa hivyo hii call leo ni yetu kama Wakenya.
Yeah.
Tafadhali usingoje kitu iende ndio useme hey, tulikuwa na kitu nzuri. Sawa sawa.
Yeah.
Let's appreciate our athletes, very important, au sio?
You don't know what you have to use. Kama mimi nakimbianga huko marathon ya Kamiriithu ya South Mugirango, hakuna mtu anajua nakimbianga. You do not appreciate. Nitawacha kukimbia.
Okay, sawa sawa. Asante sana kwa kuwa nasi kwa Matatu. Tumefika mwisho wa mada yetu na mwisho wa Matatu. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.